Binti mmoja anayefahamika kama Go ana uwezo wa kuingilia mwili wa binadamu, kisha baada ya hapo akalala na mwanaume ampendaye, na baada ya kulala na mwanaume huyo, basi mwanaume huyo atajisikia hali mbaya sana kiafya. Mwisho wa siku mwanaume huyo ataishia katika hospitali. Presha ya mwili wake huwa inashuka sana na mwili unakuwa wa baridi. Tayari katika mitaa miamba 10 wameshakutwa na jambo. Huyu binti alishafariki miaka 2 iliyopita na amekuwa akilandalanda katika mitaa, na kwa sababu alifariki akiwa bado ni bikira, basi anaamini kwamba anatakiwa kulala na wanaume kwa kuvaa miili ya wanawake wengine. Watu wa kawaida hawawezi kabisa kumwona binti huyu, isipokuwa kwa watu ambao wana uwezo wa kichawi na wale watoto wadogo chini ya miaka 8. Binadamu wa kawaida hula milo 3 kwa siku, lakini kwa mizimu ni tofauti kidogo, kwani wao hula katika maeneo ya misiba, na hapa wanapofika katika msiba wowote ule, basi anakutana na mizimu wenzake na kuanza kushiriki chakula pamoja. Huu utaratibu wa kushiriki vyakula si tu kwa kila msiba, bali ni kwa msiba ambao unahusiana na wale ndugu zako kabla ya kufariki uliokuwa nao. Sasa upande wa bidada ni tofauti kidogo, yeye anashiriki katika kila msiba na anakula tu. Mizimu zake wanamlaumu sana kwa tabia hii na kumwambia kwamba hivi wewe huna ndugu ambao unatakiwa kula katika misiba yao, isipokuwa unakula kila siku katika misiba ya ndugu wenzako. Ni kwa nini unafanya hivi? Lakini bidada hana kumbukumbu zozote kuhusiana na maisha yake yaliyopita. Hata tu kujua kwamba alikufaje kufaje, yeye hafahamu kitu chochote kile. Hii tabia yake ya kulala na kila mwanaume katika maeneo ya mitaa basi inawakera sana mizimu wenzake, na hapo akamtungia jina na kumuita kuwa malaya wa kizimu. Dakika hizo hizo akajitokeza mwanamke mmoja ambaye huwa anawinda sana mizimu yenye tabia mbaya. Hapa akaanza kumkimbiza bidada. Bidada alikimbia umbali mrefu sana, lakini huyu mwanamke ana nguvu na akatumia mkongojo wake kuweza kumnasa bidada. Moja kwa moja akampeleka mpaka katika nyumba yake, na hapa akamwambia kuwa upo katika kifungo huru, na katika kifungo hiki hutaruhusiwa kabisa kuweza kutoka katika nyumba hii. Lakini bidada akawa anawaza kwamba vipi kama ikipita miaka 3 nisipoweza kuolewa na mwanaume yeyote, ina maana nitabadilika kuwa shetani au? Lakini mwanamke huyu akamwambia kwamba endelea kubaki katika nyumba hii na kila kitu kitakwenda kufahamika. Upande wa pili kuna msichana mmoja ambaye ni bikira anafahamika kama Nobang. Huyu mwanamke anafanya kazi katika eneo fulani hivi la mgahawa, na kazi yake kubwa ni kuosha vyombo na kuandaa kila kitu pale jikoni. Lakini siku ya leo alikuwa anajihisi uchovu sana, na uchovu huu unasababishwa na mizimu ambao mara nyingi sana wanaingia katika mwili wake dhaifu na kuutumia kufanya mambo yao. Kutoka alipokuwa mdogo alikuwa na uwezo wa kuweza kuona mashetani, na tabia hii ya kuweza kuona mashetani imekuwa ikiwasababisha mizimu kutaka kutumia mwili wake, kwa sababu anahisi kwamba huenda ana kitu cha tofauti huyu. Nyakati za usiku anashinda macho tu akitazama mizimu ambayo kila wakati inakuwa inamkera. Sasa hali hii inamsababisha nyakati za mchana anajihisi usingizi mzito. Kutokana na hali hii ya usingizi mzito, siku ya leo wakati anaendelea kupika, ghafla tu akameunguza vyakula, kitu ambacho kikamkera sana bosi wake, na hapa akawaita wafanyakazi wote akakemea mbele ya bidada na kusema kwamba yeyote atakayekwenda kufanya kosa kama hili basi atakwenda kumtimua katika eneo hili la kazi. Bidada akawa anarudi nyumbani nyakati za usiku. Sauti za mapishi kutoka chumbani kwake zikawa zinawakera majirani. Jirani mmoja akawa amejitokeza na kusema kwamba unaweza hivi ukajifunza kupika nyakati za mapema zaidi ili kuto kutukera sisi wakati wa usiku. Kifupi hayo ndio maisha bidada Nobang, ambaye siku ya leo akaamua kutimba katika maeneo ya mgawani. Huko bana yanasikika sauti ya mapishi tu. Basi akawa amekutana na bidada mmoja ambaye alikuwa akipiga picha katika maeneo hayo. Huyu ana akaunti yake ya YouTube ambayo wakati mwingi anatuma masuala ya mapishi. Sasa ikabidi kumuona bidada Nobang, akamwambia kwamba unaweza kuendelea na kazi zako wakati mimi naendelea kupiga picha. Sasa bidada wakati anaendelea kutembea, kumbuka kwamba wakati mwingi huwa anakuwa na usingizi. Sasa siku ya leo akawa anapishana na mtoto mmoja hivi, akawa amemwagia supu ya moto, kitu ambacho kikamkera sana bwana dada mpiga picha. Mama wa mtoto akawaka sana, akatoa kila aina ya matusi na kumwambia kwamba bidada ni kipofu. Lakini haya maneno ya kumfurahisha kabisa huyo mmiliki wa mgahawa. Akamwambia kwamba naomba utoke nje mara moja, na mwanao pia anazunguka zunguka, kwani anashindwa kutulia sehemu moja. Mwamba anafahamika kama Kangsan. Basi akawa amemkalisha bidada Nobang na kumwambia kwamba sitoweza kuvumilia tabia yako kila siku. Ukiona uwezi kabisa kuendelea na kazi, basi ni vyema kurudi nyumbani, usinisumbue kila siku kuletea majanga tu ofisini. Nyakati za usiku bidada akiwa anatoka pale ofisini, akauangalia mgahawa wake kwa mara ya mwisho, na hapa akaamini kwamba hafai kabisa kuendelea kufanya kazi katika eneo hili. Akawa ameandika barua ya kuweza kujiuzuru. Akarudi ofisini na kuweka barua ile, kisha akawa ameondoka katika eneo lile. Lakini wakati tu anatoka akakutana na mwamba Kangsan ambaye alikuwa analeta vitu ambavyo alikuwa amekwenda kuvinunua nyakati hizi za usiku. Basi ikabidi kuweza kumsaidia na kuviweka store. Lakini nyakati za asubuhi mwamba alipofika tu ofisini akaikuta ile barua ya bibie kuweza kustaafu. Mwamba hakuwa na roho mbaya hata kidogo, akamuingizia mshahara wake na kisha baada ya hapo akaendelea na shughuli zake. Lakini wafanyakazi walikuja wanalalamika kusema kwamba jamani, tunatakiwa tufungue ofisi ila funguo hatuzioni za store. Haraka sana baadhi ya wafanyakazi ikabidi kutimba nyumbani kule kwa bidada Nobang ili aweze kwenda kuchukua funguo. Lakini upande wa pili tunaonyesha yule mwanamama ambaye anawinda mashetani, na siku ya leo alikuwa ameita mwito wa delivery kuweza kuleta chakula katika maeneo haya. Lakini kwa bahati mbaya mtu wa delivery alipokuwa amefungua tu mlango, bidada akawa amechomoka na kuweza kutoroka. Kumbuka kwamba bidada ni mzimu na bibie hapendwi kabisa kwa tabia yake hiyo ya kuweza kuingilia wanaume pasipo ridhaa yao. Mwanamama huyu akiamua kufukuzia huwa akatagi kabisa tamaa, akamkimbiza bidada kwa umbali mrefu, lakini bidada akagundua kwamba huyu mwanamama hawezi kumkimbia katika namna yoyote ile. Mwisho wa siku akagundua kwamba bibie Nobang alikuwa kando kidogo ya daladala hapa akiwa anasubiri. Bidada Go akapata wazo la kuweza kujificha katika mwili huu, basi akawa amejaribisha na mwisho wa siku akawa ameingia ndani ya mwili wa bidada. Kweli kabisa bana, ile ikawa imesaidia. Mwanamama alipopita tu kando hakuweza kabisa kushtukia kwamba bibie Go alikuwa amejificha ndani ya huu mwili, na ni kitu kigumu sana yeye kutokumuona mtu ambaye amejificha ndani ya mwili wa mtu mwingine. Sasa hii kitu ikawa ni pointi kubwa sana kwa bibie Go, akaamini kwamba kupitia mwili huu kumbe ana uwezo wa kujificha na watu wengine wasiweze kugundua kwamba ndani yake kuna mzimu. Dakika hizo hizo wale wafanyakazi walikuwa wakimtafuta akawa ametimba katika maeneo haya na kumwambia kwamba panda kwenye pikipiki haraka sana, unahitajika kule ofisini. Moja kwa moja bidada akawa amekwea. Kumbuka kwamba Nobang ni mwenye tabia ya upole sana na Na mtulivu, lakini huu mzimu uliopo ndani yake ni wenye mapepe sana. Bidada Go anapoingia tu katika mwili wa mtu, kumbuka kwamba yeye ndo anakuwa na utawala mwili huo, akili yote inakuwa ni ya bidada Go yule mzimu. Sasa hapa ameingia katika eneo hili la mgawani, anashangaa watoto wanamshangaa, sura ni ngeni hazijui hata moja. Akawa anashangaa, anaambiwa kwamba tunaomba funguo. Funguo ipi? Akaanza kujiuliza. Hasa bidada Nobang akawa haelewi kitu chochote, akajua anapewa mkono kwamba aweze kusalimiana naye, basi akawa anamsalimiana Kang Sang. Mwamba akashangaa, amekasirika kweli kweli, enda kuomba funguo afu unanipa mkono, una akili wewe? Ikabidi bidada kwanza kujiuliza, ina maana huyu alikuwa ananiomba kitu gani? Labda na kitu mimi mfukoni mwangu. Ikabidi kwanza kujisearch, na ni kweli kabisa katika mifuko yake akagundua kwamba alikuwa na funguo nyingi tu za kutosha, akampatia mwamba. Bibie Go yule mzimu akawa anajifikiria kwamba kwa sasa hivi anatakiwa kutoka kwa sababu atamsababishia binti matatizo mengi akiendelea kubakia ndani ya mwili. Lakini kadri anapojaribu kuendelea kutoka ndani ya mwili akashangaa kuwa haiwezekaniki kabisa yeye kuweza kutoka ndani ya mwili huu. Akajaribu kupambana kadri anavyoweza, mwisho wa siku mpaka bidada akawa amezimia. Hapa Bibie Go akawa anakumbuka yale maneno ya yule bibi ambaye alikuwa amemwambia kwamba nakuzuia na kukufungia huku kwa sababu kuna siku utakuja kuingia katika mwili ambao utashindwa kabisa kutoka, kitu ambacho utaanza kucontrol mwili huo itakuwa si jambo jema. Bidada baadaye akawa amezinduka, amesahau kabisa kwamba yeye ndo aliweza kuandika barua ya kuweza kuacha kazi hapa. Akawa amevaa mavazi yanayofanania na hao wengine. Mwisho wa siku akawa anashikashika vitu, yaani haelewi kitu chochote kile. Wafanyakazi wenzake wanashangaa, huyu Nobang ambaye tulikuwa tukimjua amerudi tofauti kabisa, ni kutoka alipoandika barua ya kuacha kazi, na maana ndo ameamua kubadilika kabisa tabia yake. Mwamba Kangsang akawa anatoa majukumu kwa hao wafanyakazi wote na kuambia kwamba mnatakiwa kuanza mapishi mapema iwezekanavyo. Maelekezo yote alikuwa akimpatia huyu mpishi mkuu anayefahamika kama Su, lakini naye huyu mpishi mkuu bana ana magambo kweli kweli. Mwisho wa siku akaanza kumwambia bidada Nobang kwamba wewe utaenda kuosha vyombo vyote na kuhakikisha kwamba mazingira yote ya jiko yako vizuri, lakini sasa kumbuka kwamba ndani ya mwili wa Nobang Yonole Go ambaye ni jeuri kweli kweli, akasema kwamba sitofanya chochote kile hapa ndani. Mwamba Su akawa amekasirika kweli kweli na kutaka kwenda kumpiga bidada, lakini akamwambia jaribu kunipiga uone. Yaani wewe Nobang wakunibishia mimi? Mimi bosi wako unanibishia kweli? Akamwambia yeye ndio nakubishia. Wakabaki wanashangaa wafanyakazi wote, imekuwaje kwa Nobang? Kumbuka kwamba ndani ya mwili wa Nobang kuna mzimu ambao ni malaya kweli kweli bana. Sasa nyakati hizi kumbuka kwamba hapo ofisini wote wanaofanya kazi ni wanaume. Sasa akaanza kuwapiga chabo nyakati hizo za mchana wakiwa wanaoga huko ofisini. Baada ya kupiga chabo kwa muda mrefu, kuna mwanaume mmoja kalivutiwa sana na maumbile yake. Hapa kakaanza kusema kwamba huyu atanifaa sana. Kakaenda kakamlewesha huko na mwisho wa siku akamwambia kwamba bana, tunahitaji twende nyumbani. Asante Mungu pombe ilikuwa haijamuingia mwamba vizuri kwa sababu kangeichapa. Mwisho wa siku bwana mwamba akawa amepanda taxi na kuweza kuchoropoka katika maeneo hayo. Bidada akaendelea kulandalanda nyakati za usiku. Kumbuka kwamba hajui hata nyumbani kwake ni wapi. Mwisho wa siku akawa amepita kando kidogo ya taxi moja hivi. Akaanza kujitazama katika gari ile, anaangalia sura yake anasema da, nimeingia katika mwili wa msichana mrembo sana lakini nashangaa sipati wanaume kivipi yani? Asa yule mwanamke mwandishi wa habari alikuwa amepiga picha kadhaa katika eneo hili la mgahawa na kuziposti katika mitandao. Bahati mbaya ni kwamba mwamba hakuweza kabisa kukubalika katika eneo hili la mitandao kwa sababu yule mwanamama ambaye mtoto wake aliweza kumwagiwa supu katika eneo hili aliandika comment mbaya sana akisema kwamba katika mgahawa wa Mwamba Kangsang kuna huduma mbaya sana na wafanyakazi wake wananyanyasa sana watoto wadogo. Yule mwanadada mwandishi wa habari akaamua kumfuata mwamba na kumpa ushauri na kumwambia kwamba unatakiwa kuandaa mashindano kidogo yatakayohusisha mapishi ya vyakula, lakini katika mashindano hayo yatasababisha watu kuanza kukuamini, lakini pia kuvunja kabisa yale maneno aliyokuwa ameyazungumza yule mwanamke kwamba ni amjali kabisa watoto wadogo. Basi mwamba akawa ameandaa kweli hilo shindano na alishindanisha wafanyakazi wake hapa hapa ndani. Hapa akamchukua mwamba mmoja anayefahamika kama Su na kumwambia kwamba wote utaenda kuhusika na kuweza kuonesha mapishi namna gani anaweza kufanyika. Lakini huyu mwamba Su Mawenge amefika katika ukumbi ndio anakumbuka kwamba amesahau kisu. Ikabidi haraka sana kumpigia yule bidada ambaye anafahamika kama Nobang, akamwambia kwamba naomba uniletee kisu changu kizuri ninachokipenda, fanya haraka sana. Baada ya bidada kuleta kile kisu, kumbuka kwamba mashindano haya yanafanyika katika kituo cha television ambacho mwanamama alikuwa amekiandaa. Moja kwa moja basi bidada yule akawa amefika hapa ambaye anafahamika kama Nobang. Akawa anashangaa kuona kwamba mwamba anakuwa anapigwa makeup kwa maana ya Kangsang yule mmiliki wa mgahawa. Akasema, "Hey, kumbe mkaka unakuwaga mrembo jamani, unakuwaga mzuri eh." Huyu Mawenge Su alikuwa amemwagiza bidada Nobang kumletea kisu. Yeye ajui kabisa kwamba bidada amefika ndani na tayari ameshakileta kile kisu. Yeye akaendelea kuwasiliana tu na simu, kuhusiana na chat na demu wake, lakini mwisho wa siku akataka kuingia ndani ya kituo cha television akawa anazuiliwa na mlinzi kwa sababu kwamba alikuwa amesahau kitambulisho chake. Muda wa mashindano ukawa umeanza. Sasa hapa kwa sababu mwamba Su hayupo, ikabidi kuweza kumbadilisha mtu ambaye anaweza kushiriki nafasi yake, na hakuwa mwingine bali bidada Nobang ndo akawa amepangwa kushiriki nafasi ya yule mwamba Su ambaye alikuwa amemwagiza kisu, na mwamba hayupo ndani ya ofisi kabisa. Kitendo cha bibi Nobang kuweza kuchaguliwa na cheki kiliwapa mashaka kwa sababu bibi Nobang alikuwa anafanya kazi za kuosha vyombo tu, hanaga kabisa skills za upishi. Kangsang akawa anawaza kweli kweli, bibi Nobang anaweza kamwangusha, na kipindi hiki kinaruka katika kipindi cha television, kitu ambacho kinaweza kuwapotezea wateja wao katika eneo lile la mgahawa. Itakuwaje kuwaje jamani? Huyu Su mpumbavu yuko wapi? Mimi ndo ninayemwamini, alafu anatuletea bidada Nobang, atakwenda kufanya kitu gani hapa ndani jamani? Mbona mambo yanaharibika hivi? Na kuna timu mbili tu, timu ya mwamba Kangsang pamoja na timu ya wapinzani wao mgahawa mwingine. Basi hii timu ya mpinzani bana ikawa imeanza kila kitu kufanya maandalizi, huku mwamba Kangsang akawa ameanza kukata tamaa kabisa, kwa sababu mfanyakazi anayemwamini mwamba San hayupo hapa ndani. Bibi Nobang mawenge kweli kweli, alipogundua kwamba bosi wake ni kama amekata tamaa, akaamua kuvamia jikoni na kuanza kuchanganya kila kitu kadri anavyoweza. Sasa bosi akabaki anashangaa, hii dogo vipi bana, anafanya mambo gani? Anataka kuharibu mpaka katika maeneo haya. Upande wa pili tunaonyeshwa mzee mmoja ambaye alikuwa akilalamika kwa wateja wake na kusema kwamba ningeweza kupikia ile supu unayoipenda, lakini kutoka mwanangu alipoweza kupoteza maisha, basi nimeshindwa kabisa kutengeneza supu hiyo na siwezi. Hakuna anayejua yule mzee ni nani, lakini bila shaka huyu atakuwa ndio baba yake na bibie Nobang. Sasa timu zote mbili baada ya kukamilisha kuandaa vyakula vyao, basi majaji ikafika zamu yao kuweza kukagua vyakula hivi. Mwamba Kangsang hana uhakika kabisa kwamba atakwenda kushinda na anaamini kabisa Kwamba wameweza kushindwa katika gemu hii. Hasa ajabu ni kwamba majaji walipoweza kutesti kile chakula ambacho kimepikwa na bidada Nobang ambaye walikuwa kimdharau sana na kujua kwamba hawezi kupika, itoka chakula kitamu sana mpaka majaji wote walianza kukisifia. Ikabidi mwamba aweze kujaribu chakula hicho. Ni kweli ni kitamu kweli kabisa. Alibaki anashangaa kuona kwamba bidada Nobang alikuwa amepika chakula kizuri sana. Kufikia hapo mimi sina ziada, nikukumbushe tu kwamba tunakutana katika episode ya pili, lakini kubwa zaidi hakikisha unagusa alama ya kulike mapema kabisa, lakini pia usisite kucomment makopa kopa kama umependa tamthilia hii ili niweze kutolea episode inayofuatia haraka.